Wanasemaga matatizo sometime unaweza ukatumia kama fursa. Mwanadada Niffer ameamua kutumia matatizo yake kama fursa. Tunajua Niffer alikuwa ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuchangisha michango kinyume na taratibu za sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia majanga ambayo yametokea pale Kariakoo ya kuporomoka kwa jengo. So Niffer alijichukulia nafasi hiyo kwa kukusanya michango kinyume na taratibu za sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Niffer akaitika wito kwenye kituo cha polisi cha pale Dodoma na akaweza kuonesha ushirikiano. Mwisho wa siku amefikishwa hapa Dar es Salaam na kesi yake imeweza kumalizika. Wameweza kukiri hadharani kabisa kwa kupitia barua zao za wazi ambazo waliandika katika kituo cha polisi na hatimaye kesi yao imeisha. So Niffer kupitia kurasa wake wa Instagram ameamua kuja na kitu kipi ambacho kitakuwa na msaada mkubwa kwa Tanzania. Ameamua kuja na foundation yake kabisa binafsi kabisa ambayo inafahamika kama Niffer Foundation. Na foundation yake ameintroduce siku ya leo kupitia page yake ya Instagram, na ikiwa na lisali moja tu imeshafikisha jumla ya followers 10,000. Yani akaunti ya Niffer Foundation imeshafika jumla ya followers 10,000 ndani ya lisali moja tu, na sasa hivi ina zaidi ya followers 17,000 ikiwa na lisali moja na nusu imeshafikisha jumla ya followers 17,000. Hii ni hatua kubwa sana. Inaonekana Niffer ana ushawishi mkubwa sana ambao unawafanya watu wengi sana waweze kumfuatilia kutokana na namna anavyojitoa kwa jamii na namna alivyozungumziwa wiki hii kutokana na maafa haya ya Kariakoo, na yeye amekuwa amezungumzwa, amekuwa ni topic, amekuwa ni trending sana hapa nchini Tanzania. That's why anakuwa ana ushawishi mkubwa sana hata anapokuja swala hili la kuanzisha foundation yake, na imani kabisa foundation yake itaweza kufanya vizuri sana hapa nchini Tanzania. Na mimi ni D wa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika channel yetu ya KOA TV. Tukutane next time. Usisahau kushusha comment yako sehemu ya comment section. Ciao.